Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina astafa wa ba'd. Leo tueleza ulinganizi wa Bwana Mtume Muhammad kwa njia ya siri. Wahi alipoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad hakuambiwa moja kwa moja inuka uongoze watu, uwaeleze watu Uislamu, bali cha kwanza alichoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad ni kwamba yeye awe na tamjid kwa Jalla Jalaluhu, amtukuze Allah. Ndio hali ambayo kwamba iliyokuja amsome Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Ilipochukua muda wa kwamba kama tulivyoeleza muda ulikatika wa wahi, na kwamba mtume ashafundishwa kumtukuza Allah Jalla Jalaluhu na kuwa ana shauq. Sasa ndio akaja tena Jibril kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaelezee watu wa Maka. Kwanza ni kwa njia ya siri, aelezee dawa yake kwa njia ya siri, kwa sababu watu wa Maka ni watu ambao kwamba tabia zao zilikuwa nzito, walikuwa ni watu ambao kwamba wanaabudu masanamu au than, walikuwa ni watu ambao kwamba wana mukaddasa zao ambazo wanazitukuza, wazikaribisha kwa wao, kwao kwa kukata, kwa kuchinja adhabahi wal hadaya. Na ni watu ambao kwamba walikuwa hawajui yale ambayo kwamba waliopewa na Bwana Mtume Muhammad na waliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si watu ambao kwamba utakwenda kuwaambia wakubali kwa rahisi au kwa suhula, bali hikma ya Allah Jalla Jalaluhu ni kwanza Bwana Mtume Muhammad alinganie kwa njia ya siri ili apate kikundi ambacho kwamba kitakachomsaidia katika kueneza hunu Uislamu, ili kusipatikaniwe umwagikaji wa damu wakati atakapokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusimama kueleza ile da'wa ya sirria. Tafahamiana? Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwalingania watu kwa siri. Na wakati anapolingania watu kwa siri, alikuwa wakati huo hana mwenye kumnusuru wala mwenye kumsaidia katika viumbe ambao kama Allah alivyowaumba, bali sunna ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimtolea Bwana Mtume Muhammad almusabbibat, alasbab walmusabbibat, ili zije zimnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi vilitokea kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asbab hajasimama kueleza dawa yake kwa jaharia. Na asbabu ambazo kwamba zilizojitokeza ni wale ambao kwamba watukufu wa Makureishi baadhi yao kumkubali Bwana Mtume Muhammad kwa dawa ile ya siri. Utapata wakawa katika wale udhama ambao waliomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dawa ambayo kwamba ni ya siri, ambayo dawa ya ifradia, ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfuata yule ambaye anayemjua katika Waarabu na wale wanaomjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wapate usaidizi na nusra kutoka kwa wao, ili wapate kueneza Uislamu kabla hajaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Akampata Sayyiduna Abu Bakar kwanza, akampata Sayyidatuna Khadija mke wake, katika wale ambao kwamba aliowalingania kwa njia ya siri. Kisha akampata ibnu ammihi Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, wakati huo umri wake akiwa ni miaka 10. Na Sayyidina Ali alikuwa akikaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mtume alipotumilizwa. Kisha akampata Zaid ibn Harith ambaye alikuwa ni mamluk wa Sayyidatuna Khadija, na Sayyidatuna Khadija alikuwa amempa hiba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume akamwacha Zaid bin Thabit wakati alipokuwa amemfanyia tabani yeye na Ummu Ayman. Na Zaid ibn Thabit alikuwa ni minasabiqina lilislam. Kisha akampata Sayyiduna Abu Bakar, wakana siddiqan linnabii sallallahu alaihi wasallam qabla nubuwati, alikuwa anamjua kwamba mtume ni mkweli, na ni mtume alipotoa habari za Israeli, watu walipompinga Sayyidina Abu Bakar akasimama akasema, hata kanieleza habari za mbinguni mimi nitamwamini, akisema bi abi anta wa ummi ahlu sidqi anta ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah.
Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam fi haqqihi ma da'awtu ahadan ila al-islam illa kanat lahu kabwa ghaira Abi Bakr. Akamwamini. Na Abu Bakar Mtume alimsifia kwamba hakuwa na matatizo katika ulinganizi aliolinganiwa katika Uislamu. Hawa wote utapata Saidina Ali, Saidina Abu Bakar, Saidatuna Khadija, kisha wakaja kina Saidina Uthman, kisha wakaja kina Saidina Abdurrahman ibn Auf, kisha kaja kina Saad bin Abi Waqas, wakaja kina Zubair ibn Awam, wakaja kina Talha bin Ubaidillah. Akaja kwa Mtume Muhammad, wote wakasilimu, na walisilimu kwa dua ya Saidina Uthman kama sera inavyotueleza. Kisha wakasilimu Abu Ubaida Amir bin Jarrah wa Ubaida bin Harith bin Abdul Muttalib, wakasilimu waliosilimu baada ya kwamba wamesilimu, na kina Suhaib Rumi wa Ammar ibn Yasir. Watu wengi walisilimu kwa dawa hii ya sirria kwa miaka mitatu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akilingania kwa dawa ya sirria. Aslama fiha jama'atan lahum, wakasilimu watu wengi. Na waliposilimu watu wengi kwa hii ni dawa ya sirria kwa muda wa miaka mitatu, ndipo pale Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwamba amepata kundi la watu kumuhami, baada ya kwamba amepata kundi la watu kumuhami na wale waliokuwa wakiteswa wameenda Habasha wamepata wenye kuwahami, ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Lakini kwanza dawa yake ilikuwa siria kwa muda wa miaka mitatu. Na kwanza kabla dawa siria, yeye aliambiwa amfanyie tamjid Mwenyezi Mungu Jalla amtukuze, na akamtukuza. Baada ya hapo akatoa dawa kwa siri, wakasilimu waliosilimu, wakubwa wa Makureishi, wakubwa ambao kwamba walikuwa wanamfahamu Mtume waliposilimu. Na baada ya kusilimu ndio akaambiwa fasda bima tu'mar, kwa sababu jamaa kwa miaka mitatu amepata kikundi cha kutosha. Ndio baadaye akaingia katika da'watu aljahriya baada ya miaka mitatu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.